Endelea na Mr. Robert Ruben, mwandishi wa vitabu, makala mbalimbali zinazohusiana na masuala ya ndoa pamoja na familia, na tunaendelea kumtambua yule mama yule.
Mm.
Mama tuweze kumtofautisha mama na mwanamke au wife material.
Mm.
Ndio.
Tunaendelea. Tuliangalia jana hofu ya Mungu, tukaizungumza kwa kirefu, tukaenda kwenye kipengele cha utii na heshima, tukakichanganua pale, tukaingia kwenye utulivu kwa mume.
Nayo. Mm. Alhamdulillah. Mm.
Sasa pale ndo tulikuwa tunafunga funga, si ndio?
Ndio, kwenye utulivu.
Ehe, ambapo leo ndo tunamalizia, tunafunga ili tuweze kuingia ya nne, sifa ya nne, na sifa za huyu mama ziko 12.
Ya nne. Ndio.
Alafu kama sisi tumezidi, mbona kwao zilikuwa ndogo, zilikuwa 8.
Asa we mama.
Mama aya umemchokoza Swebe.
Eti anasema sisi tumezidi.
Namshangaa.
We mama.
Jamani, huyu yukoje? Kwa Ruksana mamake wewe au?
Kwenye hizo tatu zote haumo.
Subhanallah. Yaani nimekupa ya kwanza kwamba ni kwenye nini pale? Ile ya kwanza hofu ya Mungu.
Hofu ya Mungu
Umenichokoza tu nimemtaja Mungu. Tuendelee baba.
kwenye utii.
Ah, kabisa mimi tena.
Utii wa mume, una mume? Usijiingize huko, haupo.
Ni wewe bwana.
Sasa tuendelee kwanza.
We ni mwanamke fulani hivi, upo upo. Twende.
Sasa Sofia, kwa faida yako wewe na wasikilizaji wengine, mwanamke anazo nyingi kwa sababu gani?
Ehe. Mm. Mm.
Tulisema 12 ndio namba kamili. Dazeni ni 12, mwaka una miezi 12, masaa yapo 12, makabila ya Israeli yalikuwa 12, mitume walikuwa 12, wasichana wanavunja ungo wakiwa na miaka 12 na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mwanamke ndio ukamilifu wa mwanaume, ni kitu kamili.
Haswa, asante. Asante.
Kwa hiyo ndio maana imekuwa namba 12.
Mwanaume hajatimia bila mwanamke.
Kabisa.
Hiyo hatubishi, uongo?
Hatubishi hilo, hatubishi.
Hatubishi.
Sasa mwanamke gani? Hapo ndio tutagabizana hapo.
Ndio hapa sasa. Kwa hiyo kwenye utii nitaka tunaongezee kidogo. Mwanaume baba anatoa taarifa, mwanamke anaomba ruhusa.
Ndio.
He.
Haupo.
So,
Yohe tu umeshajitoa. Yohe.
sasa tofauti iko wapi? Baba ni kiongozi, yeye anatoa taarifa, naenda kuangalia mpira, naenda kuonana na Swebe. Sasa na wewe tena umetoka na mashoga zako unasema naenda kuonana na Dina, unaomba ruhusa.
Naomba ruhusa nikaonane na Dina. Ah, hiyo nimo.
Alafu hiyo umo. Ah,
Mm.
Na hiari sasa nikupe ama nisikupe?
basi sawa. Umeona sasa ehe.
Eh. Eh.
Haya, kwenye la utulivu kwa kumalizia, tulisema jana mwanamke ambaye anamshawishi mwanaume kumuoa ni anayempa utulivu.
Ndio.
Tukasema limbwata, sijui siku hizi kuna dawa, sijui wanapaka eti sijui iwe na nini, kuna mambo hayo wanafanya, yale yote hayana maana kama mwanaume hana utulivu.
Mm.
Na tukasema utulivu unaanzia kichwani,
Yes.
unakuja tumboni, kwingine kote kutakuwa sawa sawa.
Tumboni? Ndio. Sawa sawa.
Kwa maana nimekutuliza akili, nimekupikia vizuri, huko kwengine kuko sawa.
Ehe. Ah, vizuri sana.
Limepita jamani, niolewe tu, sifa zote ninazo.
Subutu. Kutindinganya huko vipi?
Sasa tuende kwenye sifa ya nne.
Mhm.
Kauli au mdomo.
Hapo wengi hawapo. Wanapayukaga.
Kauli bwana.
Ehe.
Wenzetu hawa wanasemekana wao asilimia nyingi wanapelekwa na hisia, asilimia chache wanapelekwa na fikra.
Ndio. Ndio.
Sasa tusaidiane. Anayepelekwa na hisia ni rahisi kufungua mdomo, alafu baadaye anakuja kusema ningejua.
Mhm. Mm.
Anayepelekwa na fikra, likitokea la kutokea, anafunga mdomo kwanza,
Kwanza anawaza.
Analitafakari.
anatafakari kwanza.
Kwa nini kachelewa?
Ehe.
Au kuna emergency, au kapata ajali.
Ehe, hiyo fikra sasa.
Mm.
Huyo mama.
Huyo ndo sisi sasa.
Huyo mama. Sisi wewe nani?
Msichana atasema kapitia kwa Dina, ndio maana toka juzi wanapigana sehemu na Dina, atakuwa kwa Dina huyo.
Ndio.
Kumbe mtu yuko Muhimbili ICU. Unakuja kuambiwa wewe umeshafura kule, unakuja kuambiwa bwana mtu wako alipata ajali, simu zikaibiwa. Kesho yake sijui sura yako utaiweka wapi.
Na ushamtangaza kwa ubaya.
Kwa hiyo unaona sasa tena hapo hapo kwenye ubaya wako baadhi ya wanawake hawa hawajafika kwenye level ya mama. Swebe kamfinya kidogo. Sofia, nakwambia jana kaja kanifinya. Nakwambia jana kaja katapika kitandani. Jana huyo sio mama.
Unafanya matangazo, unamtangaza.
Unamweka,
Yaani unanidhalilisha.
unaona kiongozi.
Utatafuta mume.
Alafu sasa mbaya zaidi, Wa hao wenye tabia ya kuwatangaza waume zao kwa watu,
Mhm.
Mm.
hasemi yale ambayo yametokea, anaongezea. Unajua stori za umbea
Cha chumvi.
Anatia chumvi.
hazina raha mpaka ziongezewe chumvi.
Mm.
Kwa hiyo sasa Swebe, wewe umepita barabarani, umevaa shati lako, umependeza, lakini kina Dina wanakuona mpaka ndani, kwa sababu mke wako
Ndio.
Ana discuss sana.
katoa yote.
Eh.
Jana nilivyokohoa tu huyo tayari, jana alivyomaliza tu anakoroma, yani anaongea kila kitu.
Mm. Wewe umepita na tai yako, watu hawaoni tai.
Wanaona ndani, hawaoni tai, wanaona ndani, suruali umevaa, watu wanaona kila kitu.
Hawaoni tai. Hawa watu magaidi. Wana dunia yao. Mungu anawaona lakini.
Mhm.
Kwa hiyo mimi niwaombe wanawake ambao wanataka kuwa wamama wajaribu kudhibiti midomo, na formula ya kudhibiti mdomo ni kuufunga, hamna nyingine,
Yeah. Yeah.
Na ni kutumia fikra zaidi kuliko hisia.
kuliko hisia,
Umesikia?
Tuwe watu wa kutafakari.
wa kutafakari zaidi.
Mbona hajanipigia simu mpaka sasa hivi?
Hilo hiyo hapo imeingia.
Hiyo imeingia eh?
Imeingia hiyo. Wala haina mjadala. Eh.
Sisi unajua sio wabishani kama wewe.
Huo mdomo huo. Huo mdomo huo. Huo mdomo wewe.
Sasa kwani wewe mme wa Sofia?
Hapana, mimi si baba.
Kwani vipi?
Wewe baba yake nani hapa?
Eh?
Wewe hapo sasa.
Midomo yenu hiyo.
Wewe baba yetu hapa.
Midomo itawaponza nyinyi.
Aka.
Wanawasikia huko nje.
Sisi tumekubali kwamba tutumie fikra kuliko hisia. Hilo limepita baba.
Mhm.
Limepita baba.
Limepita eh?
Eh.
Na midomo umeiona hapa hapa, wewe mwenyewe shuhuda.
Kwamba vitumike vichwa na sio mdomo.
Sawa.
Sawa eh?
Eh.
Mm.
Sawa. Sasa wale ambao wana mtindo wa kuropoka ropoka, mimi sijawahi kusikia, labda kwa mfano naomba nikuchukulie mfano ya Sofia.
Mm.
Sawa.
Ehe.
Umemsema mume wako kwa kina Dina, kwa kina Swebe, alafu yule mume akabadilika.
Mm.
Mimi sijawahi kusikia.
Mm.
Mm.
Kadiri unavyomwanika ndio mambo yanavyozidi kuharibika.
Haisaidii.
Kuharibika. Ndio.
Sasa nini kifanyike kwa wao wenye mdomo?
Mhm.
Tulisema la kwanza kunyamaza.
Mm.
Lakini la pili, hata kama una evidence kwamba mume kafanya 1 2 3.
Mm.
Namba 1, nitataja kama tu watano.
Mm.
Ya kwanza, tambua kwamba hakuna tatizo la kudumu.
Ndio.
Mhm.
Chochote duniani hapa ni kinapita.
Kina mwanzo na mwisho.
Ndio.
Hata uhai wenyewe una mwanzo na mwisho.
Yeah.
Mhm.
Sawa.
Sembuse kwamba sio apatikane kwenye simu.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo tulia, tafakari kwamba dalili itapita.
Mm.
Na kwenye utulivu ule wa kutafakari ndio inakuja akili hiyo uliyosema, au atakuwa kwenye foleni, au atakuwa unajua kwenye utulivu huo.
Mm.
Lakini ukianza wewe fulani, baba yenu mbona hajaja? Pale utaropoka na ibilisi naye atakuchochea, ongea ongea, atakujaza, unatoka kwenye mstari.
Mtatoa maneno yasioeleweka.
Umeharibu.
Aswa hilo la kwanza. La pili, bado narudia tena, lazima mdomo ufungwe kwa muda ule, kwa sababu ukitoa maneno ya hasira, hasira ni hasara, si ndio?
Yes.
Mm.
Uhondo.
Unasema umehuzunika sana jana kutokusikiliza uhondo kwa sifa za mama leo. Leo sizimi uhondo ngo mpaka saa 9.
Baki hapo hapo.
Anasema jamani, baba hapo anazungumza vizuri, anapangilia maneno hadi raha kumsikiliza.
Mm.
Ati kwa pamoja tuseme uhondo.
Asante. Uhondo.
Hondo hondo.
Eh. Uhondo.
Aya. Ni kweli sana dokta, maana umeshaitwa dokta leo.
Ah, ah.
Dokta Kalenga, hawa wadada wenye tabia ya kupayuka bila kufikiria wapo sana.
Eh.
Abu Yohana wa Pangani Tanga, unasema tukaribie Tanga. Haya, Abu Musa Elbaze Kipetelo wa Tegeta Mivumoni unasema tuko pamoja mpaka 9 ya alasiri.
Ndio, asante, tunakuja.
Anija Mwelesi ukiwa Chang'ombe Kisarawe, upo nasi katika uhondo. Maulidi Roma unawakilisha pande za 102.9 Kigoma. Mayange Kitacha Kinogono, mapema tu ndani ya uhondo, twende sawa mpaka tamati, hatupoi hatuboi. Nicholas kutoka Kigoma Ujiji unasema hupoi wala uboi ndani ya uhondo hivi sasa. Athumani Kahoki Sportsman Wanamanga Tegeta, tupo pamoja.
Safi.
Fundi Kadago wa Sinza madukani unatupata vizuri, tunashukuru sana. PK Master wa Popobao Dar es Salaam, kama kawaida yako tayari umeshatimba uhondoni.
Mapema tu.
Unasema leo amerudi RDJ Timba kwenye uhondo. Kwa kweli leo kitaani hapatoshi, tulikumisi sana.
Ehe. Ah, ah.
Fikiri Peter au Baba Rahma Wayombo kwa Limboa.
Kwa Limboa.
Sasa tulikuwa tunapewa tu vitu vingine vya kujazilizia, si ndio? Tuijaze hiyo tuimalize.
Sawa, kwamba kwa yule ambaye anahisi mdomo wake unafunguka haraka zaidi,
Eh.
Mhm.
atafakari. Tulisema mambo matano. La kwanza, hamna changamoto ya kudumu.
Mhm.
La pili, audhibiti mdomo, hasira hasara.
Ndio, ndio.
La tatu, amshtakie kwa Mungu,
Ndio.
Mm.
Mm.
Ajaribu kurudi kwa Mungu.
ajaribu kurudi kwa Mungu kwamba nionyeshe, alafu Mungu atamwambia kwa hili hebu muone Swebe,
Eh.
Mm.
kwa hili muone Dina.
Mm.
Bila wewe kujua, utashangaa tu umekutanishwa na Swebe kwa
Mm.
Mm.
namna ambazo hata wewe mwenyewe utakaoelewe.
Ndio.
Mhm.
Okay.
Hilo ni La tatu.
Watatu.
La nne sasa, omba ushauri kwa mtu sahihi.
Ndio.
Kwa sababu kiafya kukaa nalo ni tatizo.
Yes.
Mm.
Kiafya.
Kiafya. Ila unalitoa saa ngapi, kwa nani, wapi na unalitoa toaje?
Wapi? Mm.
Kama katapika chumbani, huna sababu kwenda kumwambia Sofia jana ametapika chumbani.
Mm.
Kuna namna unaweza ukatafuta ukamweleza Sofia au Dina akakushauri vizuri.
Mm.
Na huyu wa kumuomba ushauri lazima kwanza ujiridhishe kwamba kweli huyu atanipa ushauri au ataongeza ukubwa wa tatizo.
Ndio.
Mm.
Ukishafanya tafakari hiyo ndo unaenda aidha kwa Dina au kwa nani. La tano na la mwisho, tusikurupuke kwenye maamuzi. Lazima tuweke kwenye mizani.
Ndio.
Huyu kweli amenikera, lakini maamuzi haya nataka kufanya
Mhm.
Mm.
yatasaidia au yataharibu zaidi?
Yeah.
Mm.
Yakiwa yataharibu zaidi, tulia kwanza, vuta subira.
Vuta subira. Kuwa na subira.
Kwa hiyo hilo ndio eneo la mdomo. Otherwise mdomo umekosti ndoa nyingi, mahusiano mengi, mdomo umeleta fujo sana.
Kwenye
Shai kuchambwa mimi kwenye daladala mimi.
sana. Ukaambiwaje?
Kwenye daladala mtoto wa kike ananipayukia. Hawa wenyewe walikuwepo hawa.
Sasa huyo alikuwa anakupayukia mke wako?
Hawa walikuwepo hawa, tulikuwa tunatoka Mlandizi siku hiyo.
Alikuwa mke wako?
Eh?
Alikuwa mke wako?
Ah, yani mdada tu alikuwa anapayuka.
Alikuwa nani yako?
Nyoosha
Ulikuwa na mahusiano
Nimesema
maelezo, alikuwa nani yako?
gani na yeye?
alikuwa si abiria tu mwenzangu bwana.
Abiria hawezi tu kukutukana bila sababu za msingi. Nyosha maelezo.
Mhm.
Yaani yule alikuwa hana ndoa yule.
Umelikoroga linywe.
Ete, nyinyi mlivyomuona alivyokuwa anapayuka.
Tumekuuliza wewe alikuwa mkeo?
Abiria tu.
Abiria anaanza tu.
Eti yani mtu kwa kwenye daladala aanze tu kukutukana bila sababu za msingi.
Na hayo mapayuko yenu na nyinyi mtaingia kwenye lile kundi.
Au
Hatuingii, tumekuuliza.
Mnatakiwa mnishauri kwa busara.
Tukushauri vipi?
Fikirini kwanza kabla hamjapayuka hivyo.
unajua Swebe, umekaa nyumba ya vioo.
Naam. Basi.
Alafu anarusha mawe.
Shauri hilo.
Uhondo.
Sasa leo tupo kwa wanawake, utajitathmini wewe ni mtoto wa kike, kabinti, kasichana hapo sasa mwanamke au mama. Tunaangalia hapo. Tushaangalia sifa 4 tayari, tumezifunga, tunakwenda ya 5.
Mhm.
Asante. Ya tano, mama ni mlezi.
Aha. Okay.
Mlezi.
Mlezi wa familia.
Ya, hiyo itakuwa sahihi.
Na katika ulezi tukubaliane,
Mhm.
taifa linaanzia tumboni kwa mwanamke.
Taifa.
Sisi wote tulianzia maisha yetu tumboni kwa mwanamke.
Eh. Ndio.
Mm.
Sasa mama analitambua hilo.
Mm.
Na mama ni kama ardhi,
Mm.
inapandwa, inaoteshwa.
Mm.
Sasa siku hizi kuna mtindo umekuja,
Ndio.
Mhm.
watu wanaingia kwenye ndoa wanaogopa kuzaa.
Eh.
Mm.
Kisa nini? Mwanamke anasema shepu yangu.
Yallah.
Mm.
Mwingine akishajifungua kwa sababu gani?
Hanyonyeshi.
Anaogopa shepu
Eh.
Mm.
Yataanguka.
yataanguka.
Manyonyo yatalala.
Na yatalala tu. Hata iweje.
Hata kuna umri ukifika, umenyonyesha hujanyonyesha, atalala tu.
Yatalala tu. Yatapiga usingizi.
Tena yakiwa hayajanyonyesha ndio yanalala kama vindala.
Eh.
Samahani kwa kutumia hii lugha.
Yes. Yanasinyaa.
Yanasinyaa kabisa, si hayajatumika.
Yanasinyaa. Sisi wanasayansi tumeligundua hilo kitambo.
Ah.
Yanasinyaa kweli.
Yanasinyaa. Eh.
Lakini yakinyonyesha yanapata,
Eh. Muambo ngozi inawambika.
kuna vitu vinaongezeka mule ndani, zile bile ducts na nini, tusiende sana huko ndani, lakini yanajaa fulani, hata baba anayafurahia.
Rutuba. Eh. Eh. Yana mvuto. Yana mvuto.
Kwa hiyo wale ambao wanaogopa kunyonyesha kwa
Wadada. Eh.
Yani wewe.
sababu yatalala, wana hasara kubwa zaidi kuliko ambao wamenyonyesha.
Eh. Eh. Ndio.
Asante Mungu. Nilinyonyesha mimi baba.
Ah.
Kwa muda gani?
Nimenyonyesha mwaka na miezi 6.
Wewe mwanamke wa shoka.
Makofi kwangu tafadhali. Msinibandie.
Ah.
Swebe please. Mpige basi.
Hamna namna.
Mnyonge mnyongeni
Ameipiga kwa huzuni hiyo. Haki yake mpeni.
Kama kanyonyesha kweli Mungu anamuona.
eh? Miezi 18, miezi 18 ameenda vizuri.
Mwaka na miezi 6.
Aha.
Jitahidi.
Kwa hiyo sasa ulezi wa mwanamke unaanzia tumboni, anamlea yule mtoto kwa kumnyonyesha na mambo mengine, lakini kuna mtoto wa kwanza anasahaulika,
Eh. Eh.
Oho.
Baba tena.
baba.
Baba wanatusahau sana.
Hili ni tatizo. Wamama sisemi wengi, lakini mimi nimeshuhudia wanasema niko na mtoto, anamsahau baba.
Asilimia kubwa. Mm. Eh.
Kinachotokea ni nini? Yule baba anaona hafiti kwenye ile nyumba tena,
Eh, anapwaya.
anapwaya. Mlevi ataenda kwenye ulevi, mwingine wa mpira ataenda kwenye mpira, wale wenzangu na mimi tena ndio ataenda kusikojulikana.
Mm. Eh. Mm.
Atatekwa.
Kwa sababu gani? Nyumbani hafiti, anapwaya.
Atatekwa na watu.
Mm.
Au labda yeye baba ameshindwa kuchukua lile jukumu lake la ubaba, Kiasi ambacho mapenzi yakatoka yakahamia kwa mtoto.
Huyu atakuwa sio baba sasa.
Huyo sio baba. Huyo sio baba.
Mimi nimetaja baba, huyu atakuwa mvulana huyo.
Huyo mvulana fulani hivi yuko mtaa wa Dar es Salaam huko.
Jana uliotaja wanaume wa Dar es Salaam.
Wanaume wa Dar es Salaam hao.
Huyo sio baba.
Sio baba. Sisi mababa unatuchezeaje sisi wewe? Sisi tunajua majukumu yetu.
Mhm.
Mnapotutenga ndo tunatekwaga na watu wasiojulikana. Wanapoongezaga mahaba huko. Hatari.
Kwa hiyo mama sasa ana balance. Na kwa sababu nyumba ina baba, baba anajua huyu ananyonyesha,
Mm.
Ndio.
sasa hivi yuko na mtoto, hata mbugudhi. Isipokuwa mama zangu tusijisahau.
To balance.
To balance.
Tunajua.
To balance. Kwa hiyo mama anajua watoto wake watakula nini, watavaa nini na kadhalika. Unajua hata mimi ninavyopendeza hapa,
Ni mama.
Mm.
kuna mama yuko nyuma yangu ndio anasema hivi leo hujakaa sawa sawa.
Amesimamia show.
Sisi na ujanja wetu wote, lakini wa mama ambao ni wake zetu ndio wanatufanya tuonekane hivi tulivyo leo.
Ndio, ndio. Ni kweli, ni kweli.
Na mume akionekana kituko, aibu ujue ni ya mke.
Ni kweli kabisa.
Hiyo
Waume tuna raha.
wakatae wakubali, mume akionekana kituko, lawama ni kwao.
Mhm. Riziki K wa Msamvu Morogoro, unasema unafuatilia maongezi yetu ya leo na unatutakia siku njema, tunashukuru sana.
Na kwako pia.
Ehe, kwenye kupayuka hapo mimi ni muhanga Esther Muhina wa Madale.
He.
Anapayuka au yeye anapayukiwa?
Atakuwa yeye mwenyewe ndo anajitathmini.
Yeye ndo anapayuka, ameshajitathmini yeye kweli.
Esther.
Wanawake wengi wanaendeshwa na hisia.
Amelile Jailos wa 103.3, ni Mbeya hapo.
Yes.
Unasema tuko pamoja katika uhondo, asante sana. Mama anapaswa kuwa anamcha Mungu. Mama mwenye utii na heshima, mama mwenye utulivu, mwenye kumtuliza mume akatulia.
Mhm.
Kauli za mama, sifa ya nne hiyo, awe na kauli. Kabla hajazungumza basi anakuwa mtu wa kufikiri kwanza, sio anaendeshwa na hisia, anakuwa anakurupuka. Sasa tumefika sifa ya tano, mlezi.
Haswa. Kwa hiyo mwanamke amepewa jukumu kubwa la kufanya kazi ya uumbaji.
Mm.
Mungu anaumba wanadamu kupitia wanadamu.
Okay.
Mhm.
Na shamba kabla hatujala maembe au hatujala mahindi, lazima litatifuliwa, litalimwa, litaharibika, litamwagiliwa, litawekewa mbolea, ndio baadaye tuje tule mahindi.
Mm. Ndio.
Ndio.
Na mwanamke katika uumbaji anapitia changamoto hizo hizo. Ndio maana kwa wakati ule mwanamke anapitia mambo mengi sana, maumivu, karaha za hapa na pale wakati wa ujauzito.
Wakati wa ujauzito sasa. Mhm.
Kama ana baba nyumbani hata yasikia sana ile maumivu, kwa sababu baba atakuwa anampa moyo.
Ah. Sasa kama kapewa ujauzito na mwanaume ndo shughuli ya taifa.
Hapo sasa ndio shughuli inakuwa ngumu. Ni sawa na shamba ambalo limetifuliwa alafu halina mbolea, halipewi virutubisho wala haliangaliwi.
Mm.
Kwa hiyo ule mche ule zao ule mti unajiotea kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Wenyewe.
Sasa katika hiyo kitendo cha uumbaji, mama haogopi. Hawa wanaosema naogopa kuharibu shepu, sijui nanyonyesha kwa miezi miwili tu, hawa wasichana.
Ndio. Ndio.
Mama anayejua hayo yote na yuko tayari kuharibika kwa sababu ya kuendeleza ule uumbaji,
Naam.
Kwa sababu ya mtoto wake.
kwa sababu mtoto wake.
Yani hapo kina mama wako 2% tu katika 100%. Hawa sasa hivi wako 2% tu kwenye 100%.
Swebe, ujue ukisema hivyo kila siku watoto wanazaliwa. Sasa sio wanazaliwa na nani?
Namshangaa.
Na wasichana na wanawake, sio mama.
Sasa amembebaje huko kwenye tumbo miezi yote
Si ndio hicho
Unajua
akakubali vyote.
anachosema? Si ndio hicho anachosema?
Dina, anachosema Swebe ni nini?
Mm.
Yaani watoto pia wanazaa watoto.
Mhm.
Wapo wengi tu.
Mama tayari ameshajiandaa kisaikolojia, anajua nitaharibika, nitakuwa mnene, maziwa yataanguka, lakini kwa sababu ya mtoto.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hao wanaozaliwa, kuzaa sio tatizo. Tulishasema kuzaa sio issue.
Ndio. Ndio.
Yaani huyu hebu tuache kidogo.
Sio tatizo. Kuzaa, hata mbuzi wanazaa.
Atapaka wanazaa.
Eti hapa kwenye umama hapa.
Aha.
Kutukujali. Naam baba, tuendelee. Tunapambana na misukosuko si kina baba.
Ase.
Aise. Kina baba oye.
Kwa hiyo oye.
Oye. Tuendelee baba.
Wewe vipi kwani?
Leo.
Kwa hiyo kwa kumalizia hii ya ulezi, mama ndio anafanya nyumba inaitwa nyumbani.
Mm. Mm.
Ndio.
Sio jengo na nyumba.
Yaani sio jengo, sio jengo. Na mama ndio anafanya baba sasa. Ikifika saa 10:30, kama ni mtu ambaye kazi yake inaisha saa 11, anaanza kuwaza nyumbani.
Ndio.
Mm.
Msichana Anamfanya huyu baba ikifika saa 11 anampigia simu, Swebe uko wapi? Twende tukapunguze punguze makali ya foleni. Siku hizi ndio wanavyosema, wanakaa mahali, wanapiga moja mbili na mengine yanatokeaga huko huko.
Ndio. Ndio.
Lakini mama anaifanya nyumba inakuwa nyumbani, huyu baba giza alimkutia barabarani, labda imetokea dharura.
Huyo baba, maana unaweza mwanaume sasa huwezi kumfanya arudi mapema hivi. Huyo baba.
Mwanaume ukimfanya hivyo utajichosha tu, hata kama kuelewi.
Hapa tunazungumzia baba.
Kila baba si tunawahi kurudi nyumbani.
Tunamzungumzia baba.
Tena sasa hivi wanaosubiria foleni ipungue wameongezeka.
Umeona eh?
Sasa hivi wanaume ni wengi kuliko baba.
Na wanawake pia ndio wanawafanya wanaume wabaki huko.
Kwenye kusubiria foleni wameongezeka sana.
Hapo ngoma draw.
Pengine wako wa mama ambao anajaribu kuifanya nyumba iwe nyumbani, lakini bahati mbaya kakutana na mwanaume.
Kakutana na mwanaume
Ndio.
Umeona eh?
Hilo nao neno.
au mvulana.
Au mvulana. Unamfahamu Ndala Kasheba? Unajua sifa yake kubwa? Gitaa. Hasa Ndala Kasheba yule ukamweka kwenye zizi la mbuzi apige gitaa, utamuelewa?
Ndio. Ah, wamuelewi.
Kwa hiyo huyu mama anakuwa ni kama Ndala Kasheba kwenda kupiga gitaa kwenye zeze, amini kwenye zizi la
Kupiga mbuzi gitaa.
Zizi la mbuzi.
mbuzi.
Yaani hiyo ndio bahati mbaya ambayo tunaipata sisi wa mama.
Kwa kweli.
Basi usiliseme, usiliseme.
Ah,
Limegoma.
Sasa kwani kitu gani?
sisemi.
Mimi mama, kwa hizi sifa
Najua we mama.
Kwa
Na
zilivyotoka, mimi ni mama.
hiyo hii tumeifunga au kuna maongezeo?
Hiyo ni kuifunga kwamba mama ndio anafanya nyumba inakuwa nyumbani.
tosha.
Asante.
Uhondo.
Twende kwenye sifa ya sita ya mama.
Sifa ya sita, usafi.
Hapo sasa.
Sifa ya sita, usafi.
Usafi. Na kwenye usafi aanze yeye mwenyewe nyumbani kwake, chumbani na mazingira yanayomzunguka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wako baadhi ya wanawake wameshaona waume zao kama kaka zao.
Ndio.
Akiwa nyumbani saa ingine hata mume hajui nani ni nani. Si unajua nyumba ina watu wengi, kuna wale wanaosaidia kazi na wengineo. Sasa kapita mke, baba hajui kama ndio mkeo kwa sababu yuko ovyo ovyo tu.
Kama ndo mkeo kajichanganya.
Hatari.
Lakini mwanamke huyu akienda nje
Hatari sana.
Wacha.
Analoa mbali.
anajikwatua vibaya sana mpaka wanamsahau.
Mpaka unamsahau.
Sasa mama hata akiwa nyumbani anahakikisha anakuwa sawasawa, anavutia, anapendeza, ananukia.
Anavutia.
Na hapa nisieleweke vibaya. Kuwa safi, mwingine atasema mimi sina nguo nzuri. Issue sio nguo. Unaweza ukavaa kanga au dera, lakini ukawa msafi unanukia.
Ukawa msafi.
Na unaonekana.
Hata Swebe akisema aende kaangalie mpira, anaweza akagairi kwamba ngoja kwanza nitaenda baadaye.
Inashindikana.
Na hilo hilo dera lako.
Hilo dera lako. Sasa wanawake wengine wao si anamuona mume ni kaka yake. Kwa hiyo akiwa nyumbani yupo yupo tu.
Ndio, ndio.
Kumbuka wewe unavyojikwatua unavyoenda nje, hata huyu mume wako anavyoenda nje anawaona wengine. Hebu mzoeshe hivi vitu pale nyumbani ili
Ndio.
Ili akaone vya kawaida nje.
akaone vya kawaida ehe.
Ni kweli.
Alafu akienda kikengeuka tunamvua ile nani nyota ya ubaba.
Anabaki kuwa mwanaume.
Anabaki kuwa mwanaume.
Na sasa hivi unajua wanawake wengi tunaumizana akili. Yaani niseme tunakatishana tamaa. Utasikia ni hao wanaume siku hizi hata uwafanyie nini, hamna kitu. Yaani hawabebeki hata ufanyeje. Wewe fanya, atoke nje kwa wanaume wake na sio baba, lakini kufanya umefanya, wajibu wako umetimiza.
Nyie wanawake ndo mlivyo, lakini sisi tunazungumzia mamama. Mama hawana hayo mambo. Hawa discuss baba yukoje. Nyie wanawake ndo mnakaa hivyo.
Halo.
Wanaume siku hizi sifanyaje?
Alafu naomba unitoe kwenye sifa ya wanawake.
Umesema mwenyewe kwa kinywa chako sisi wanawake wa siku hizi sikufanya.
Mie mama.
Nyie kaeni huko huko, acheni kina mama wanaotutambua kina baba waendelee na majukumu yao.
Mimi mama. Mimi mama.
Ehe, tuendelee.
Tuendelee bwana.
Unajua mama anatimiza wajibu. Kwa sababu ukitimiza wajibu, hata ukimwomba Mungu, huyu mtu wangu mbona simuelewi, hakuna wajibu, amini hakuna haki bila kutimiza wajibu.
Ndio.
Kwa
Ndio.
Ndio.
hiyo nakuunga mkono hapo, wewe timiza wajibu wako. Uliye naye kama anajielewa, atakuunga mkono na ataona baba huyo na ataona aibu.
Baba huyo sasa.
Kama hakuungi mkono,
Haka kavulana kanacheka cheka tu hapa.
Akaile kitu.
Haya, siku zote tunasema mwanamke usafi. Unaweza ukawa msafi, kabinti kasafi, katoto kakike kasafi, mwanamke msafi, lakini mama usafi wake unakaaje kaje? Ndio tulipokuwa hapo sasa kwenye sifa ya sita. Tulikuwa na ya kwanza hofu ya Mungu, yani mwana mama uwe unamcha Mungu, mwenye utii na heshima, mtulivu kwa mumewe, Na unaleta utulivu wa akili kwa mume, utulivu wa nafsi, na utulivu wa tumbo. Sio kila siku mume anakula baa, anakula mahotelini, wakati nyumbani ana mke wa kumtuliza na kuhakikisha anakula manjumati.
Eti. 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 Eti.
Tunakuja kwenye kauli, mazungumzo yako kwa mumeo, kabla ya kuroporopo kidogo inatakiwa ufikirie vitu kabla hujazungumza, usiendeshwe na hisia. Alafu tuna mama mlezi, sifa ya tano na sita ni usafi.
Sawa, sasa hapo kwenye usafi taswira ya nyumba ndio inaleta picha ya mwanamke.
Okay.
Nikija nyumbani kwa Swebe, ile nyumba ninavyoikuta nasema hapa kuna mama.
Sawa sawa, sawa sawa.
Okay.
Kama hamna mama inabakia kuwa ghetto tu.
Na kwa dangulo.
Au kama danguro, he.
Kwa sababu dangulo si mchanganyiko mwanamume na mwanamke.
Umeona eh?
Ili dangulo likamilike lazima apatikane mwanamke na mwanamume.
Ah, okay.
Ndio.
Lakini kwenye mwanamke msafi ambaye tunamzungumzia mama, ukifika unajua hii nyumba ina mama.
Mama unajua hii nyumba ina mama hii.
Unajua wakati tunasoma kule mabwenini, kuna vyumba unaenda unaanza kuulizana, Swebe wewe kweli mpangilio na usafi huu ni wewe kweli?
Ehe. Ndio. Yeah.
Tunaanza kuhisi kwamba kuna mwanamke alipita pale.
Kuna ndio.
Kwa sababu mwanaume kama wapo labda ni wachache, lakini nyumba yenye mwanamke itakavyopangwa, itakavyowekwa ni tofauti na atakavyofanya mwanaume.
Mwanamume.
Kwa hiyo ukiangalia ile ni alama mojawapo. Ukiangalia kile chumba unaona hapa kuna alama ya wife material kwenye amepita hapa, amefanya mambo yake.
Kuna mtu kapita hapa.
Kuna mtu kapita. Kwa hiyo hiyo ndio sifa ya sita.
Geto la kiumeni unashuka linanuka ukakasi, ufa mchezo ni.
Socks ziko juu ya kitanda, sijui titi ziko kule.
Lakini sasa wamama wakiingia sehemu kama hiyo, anakubadilishia mashuka, anakupangilia kila
Hatari.
Ila unajua kuna
kitu.
Kila kitu, kila kitu.
wamama wengine hawana tofauti na hilo geto.
Sasa sio mama huyo.
Kuanzia mlangoni mpaka unafika huko.
Huyo mwanamke, huyo mtoto wa
Mtoto wa kike hata sio mwanamke huyo.
Vurugu.
kike hata kwenye ujana jike hayupo. Yaani huyo mtoto wa kike.
Hayupo mtoto wa kike bado hajielewi elewi huyo.
Yaani mtu anakoga yeye, ukienda chumbani kwake hajafagia, hajatandika. Hivi mtoto wa kike unamkaje asubuhi hujatandika, hujafagia?
Mpangilio haueleweki, uchafu, yani shughuli.
Wanawake bwana.
Hiyo tumeimaliza hiyo.
Hiyo tumemaliza.
Tumemaliza hiyo usafi hiyo.
Usafi.
Salamu zimewafikia swala la usafi. Wewe mpaka saa 7 mchana unanuka jua kweli mtoto wa kike au mama unanuka jua saa 7 mchana? Ah bwana.
Hata mswaki hajapiga.
Eti hebu kachukue vimaji kidogo.
Tena siku hizi nimesikia sikia kuna wengine akitoka kazini jioni anasema siogi, hali ya hewa nzuri.
Yeah. Eti. Eti.
Tusifanye hivyo kweli.
Ah bwana, chukua basi vijimaji kana hata uso. Osha basi hata uso mama. Ili hali ipatikane sawa.
Hivi unajua wababa hawajichekeshi hivyo.
Yaani ukicheka hivyo wewe ni mvulana.
Baba huyo. Kwanza nataka tuchekeje sasa? Baba mtajijua.
Yaani wewe kivulana ujue.
Okay, hiyo ni sifa
Tuendelee bwana, namba 6,
Ya sita.
ya sita tumeifunga.
usafi.
Ya saba?
Ya saba
Naona
Ehe.
ni mshauri mkuu wa mume.
Oyo!
hiyo tutarudi kuidadavua zaidi. Mshauri mkuu wa mume.
Sawa.
Tuliingia mwanamke.
Usafi.
Usafi tumemaliza.
Tushamaliza eh?
Namba 7, mshauri.
Twende namba 7.
Mshauri wa mume.
Shauri.
Tupo hapo sasa.
Sawa. Sasa hapo kama mmeshasikia ile kauli nasema kwenye kila mafanikio ya mwanaume nyuma kuna mwanamke.
Nyuma yake kuna mwanamke.
Ndio huyu sasa mama.
Okay.
Ndio.
Anatumia, unajua mwanamke ana nguvu mbili, ana nguvu chanya na nguvu hasi.
Ndio. Ndio.
Okay.
Mama anatumia nguvu chanya kumshawishi mumewe kufanya vitu vizuri.
Ndio.
Msichana au mtoto wa kike anatumia nguvu hasi kumshauri mtu wake kufanya vitu vibaya. Kwa mfano, mama atamwambia mumewe, baba, toka fulani hajazaliwa mpaka ameenda primary tunapaka nyumba ya kupanga tu aisee. Na uwezo anao. Katika kumwambia hivyo, mama huyu yeye anakuwa mstari wa mbele, anamwambia bwana, kuna viwanja Kerege, kuna viwanja sijui Kigamboni. Huyu mama anampeleka, twende ukaone.
Ndio.
Huyu mama anajipunguzia baadhi ya matumizi, anamwambia baba, pengine mwezi huu mimi nitaleta vyakula, pengine mwezi huu mimi nitalipa umeme, ili nini baba afanye maendeleo.
Ndio.
Huyu ni mama.
Ndio.
Msichana anafikiria kuvaa, aendeshe gari zuri, sijui aende klabu zote ambazo zinajulikana hapa mjini, aende nje ya nchi na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Hivyo vitu havikataliwi, lakini mama anaweka kipaumbele. Tufanye kwanza haya, hayo mengine yatafuata baadaye.
Baadaye.
Huyu mama kwa hiyo anakuwa ni mshauri mkuu na ni mshauri mzuri wa mume.
Wa mume.
Ndio, ndio.
Na katika kufanya hivyo, Ndio mwanaume sasa anafanikiwa. Kama alikuwa ni mlevi, yule mama anamwambia kama ulikuwa unakunywa 10, kunywa 2. Kama alikuwa labda anavuta sigara sana, anamwambia punguza. Alikuwa anastarehe sana. Kwa hiyo mama ndio anamshape huyu mume kuwa baba bora, na ndio mafanikio yako hapo.
Baba bora. Sawa sawa.
Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Vijana kule ambao hawajaoa, ukikosea ukajihusisha na mtu ambaye hakutakii mema katika upande wa ushauri, ujue nyinyi mnaweza mkapiga mark time mjini hapa mpaka mnazeeka, mnakaa nyumba ya kupanga.
Ndio, ndio.
Mnazunguka tu mpo hapa hapa.
Mnavaa tu nguo nzuri, mnazunguka da, mnavaa nguo nzuri, mtaendesha magari mazuri,
Mnazunguka daa tu.
Mpaka Yesu anarudi.
mtaenda klabu nzuri mpaka Yesu anarudi, nyinyi mko pale pale.
Na akirudi washapoteana.
Umeona?
Zero. Yesu anachukua watu wake,
Mnamaliza mitatu, mmepanga
Ehe.
anaondoka nao.
Magomeni, mmepanga Mbezi, mmepanga Kinondoni.
Yes, wa?
Maana mpangaji nyumba iko mfukoni mwake.
Umeona eh?
Wanajua fashion wanawake wa hivyo?
Umeona eh?
Ah, wanazijua fashion.
Mkoba gani mjini unaingia hujanunua, kiatu gani mjini kinaingia, kiingiacho mjini si haramu.
Aswa.
Kwa kuwafanya wenzao washamba hao.
Umeona? Lakini ujanja upo pale, yani inapofikia mahali mimi silipi kodi, unalipa kodi, mimi ndo mjanja. Hata kama una gari zuri.
Ndio.
Kama una gari zuri na paki CCM kuna maana gani?
Ni kweli. Hamna.
Na wasichana bahati mbaya wako wengine, na hii nimeshuhudia mahali. Mume wake anataka kufanya maendeleo. Anamwambia nisipofanya birthday, let's say ya Zion, watanionaje kina Sofia?
Ehe. Ndio.
Anataka afanye sherehe kubwa. Kuna sehemu nimeshuhudia tena ilibidi ada isilipwe kwanza ili sherehe ya mtoto ifanyike. Huu ni ukweli kabisa.
He.
Yes.
Makubwa.
Usishangae.
Huyu mtoto wa kike anamwambia mume wake, mbona Sofia alifanya sherehe kubwa, mimi nisipofanya ya kwangu itakuwaje?
Mimi
Sasa unajilinganisha na Sofia.
Kwa hiyo ada isilipwe.
Ilichelewa, walilipa kile ilichelewa.
itakuwaje?
Kwa sababu hii ni kitu ambayo mimi nilihusishwa kwa namna moja au nyingine, ndio nika mbona Swebe ada ni kitu kidogo kwake, ndio nikaambiwa njoo pale mkewe alitaka 1 2 3.
Aka.
Kwa sababu Sofia kafanya sherehe kubwa. Wewe unajua Sofia chanzo chake cha hela kikoje? Unaenda kushindana na Sofia. Kwa hiyo mama anadhibiti matamanio yake, anamsaidia mume kufanya maendeleo. Kwenye kila mafanikio ya mwanaume nyuma kuna mama.
Kuna mwanamke.
Haya, ambao hamjaoa mchague wa mama wa kuwaoa sasa.
Mama.
Matumizi yasiyo na umuhimu
Unaweka pembeni.
Unaacha.
Unaweka pembeni. Sasa la nane hili nafikiri tutaligusia kwa sababu muda hautoshi.
kwa kweli. Na
Mama sio mpenda pesa.
Uhondo!
huyu baba vipi?
Talizungumza siku nyingine.
Uhondo!
Hili litazungumzwa siku nyingine, kipengele chake kirefu sana.
Umeona?
Mambo ya kutopenda pesa hayo vipi sasa?
Umegusa. Umegusa.
Sio mpenda pesa.
Ah.
Kuna mtu hapendi hela.
Kwa hiyo wewe tutofautishe kupenda pesa na kupenda maendeleo. Tutakuja kuchambua, utakuja kugundua hatuhitaji pesa, tunahitaji vitu, maendeleo.
Mpenda, tunahitaji maendeleo. Asante sana, tulikuwa kwenye uhondo. Tutaendelea tena na zile tupo ya 8, ina maana bado 4 ndio tumeigusa, bado 4.
Ya nane tumeigusia tu, sio mpenda pesa.
Sifa zinazokufanya wewe uwe tofauti, ujijue wewe ni mama, uwe ni mwanamke, wewe ni kabinti au mtoto wa kike. Mimi ni Dina Marios, naomba nikutakie alasiri njema.